Tofauti hivyo
Alinikuta mimi sijatumika bado, ni kanianza yeye. Sasa na nina mume na anahakikisha mume anaondoka kazini ni wa kwake.
na umeolewa.
Yaani mia chini ya mia, yeye mtoto ni wa kwake. Mtu ambaye sijaingiliana naye ila mtoto ni wa kwake.
Siku zote ningelijua huwa inakuja baada ya mambo yote kukamilika. Mbele yako ni mwanadada, ana stori ndefu sana ya maisha ambayo amepitia, ambayo imempelekea pia kumfikisha mpaka hapa. Pia chini ya video hii kuna maandishi mekundu hapo, make sure una subscribe hapo, then una turn notification kwa ajili ya kuendelea kupata update zote ambazo tunakuwekea hapa hapa kila siku. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimejiri. Mwanadada huyu hapa, tutapiga naye story tuweze kujua ni vitu gani hivyo ambavyo vimejiri na ambavyo vimetokea na pia ambavyo vimepelekea mpaka kumfikisha hapa. Mwanadada, mambo vipi?
Safi za kwako.
Nzuri. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Mariam. Mwanaume wako mlikutana kutana vipi? Kwa mfano kuna ile utamaduni wa kuta wazazi wamekutafutia au ni wewe mwenyewe tu katika harakati zako au ilikuwaje kwaje mpaka ukampata mume wako?
Katika harakati zangu tu mwenyewe natoka narudi, natoka narudi, basi Mungu akafanya wepesi nikaweza kuonana naye. Katika mazungumzo tumezungumza, tumekubaliana kuwa marafiki, tukapoteza muda mara siku mbili tatu, tukakubaliana tuwe mke na mume. Basi pia Mungu akajalia tukaweza tukaoana. Tumeoana vizuri tu na ananipenda, namshukuru Mungu, na mimi mwenyewe nampenda, na pia uwezo anao, tunakula, tunavaa, tunaishi vizuri, naishi kwangu na tunaishi na mfanyakazi.
Na alifuata taratibu zote manake za ndoa.
Namshukuru Mungu tulioana kabisa kiukweli. Kwa hiyo kuendelea na maisha yangu mimi na yeye, yeye hana mtoto lakini tunaendelea kuishi na mimi pia sina mtoto, tupo na mfanyakazi tu basi. Tunaishi, anaondoka kwa kuanzia pale mimi nikaa siendi popote, nipo zangu nyumbani tena, siendi kazini, sifanyi nini. Yeye anaondoka zake na mishe zake, anarudi ananikuta nyumbani. Tumekaa kufika kwenye mwaka na nusu, naenda mwaka tena miezi 6 7, yakaanza mabadiliko kwa upande wangu mimi mwenyewe. Mabadiliko yaliyoanza pale kwa mimi, nikaanza kumtamani mfanyakazi wangu.
Mwaka na nusu mmekaa kwenye ndoa kwa kipindi chote hicho. Ilikuwa shida nini au ilikuwa bado ni mipango hamjapanga kabla hujafika huko? Ilikuwa ni mipango hamjapanga au ilikuwaje?
Hapana. Mipango tunayo na tunaishi, tunapika, tunakula, tunapakua, tunalala, tunaamka. Ushaona? Ila mtoto bado hatujampata. Kwa bado hatujampata mtoto, tunaendelea kuishi, tupo mimi mfanyakazi na mume wangu, tupo watatu ndani. Basi anaondoka zake kazini, anarudi, anaondoka kazini, anarudi. Imepelekea tumesasogeza muda, tuna mwaka na nusu, tunaenda miezi 6, mwaka na miezi 6. Mimi mwenyewe nikatoka, ninapomwona mfanyakazi wangu mimi mwenyewe nikaanza kumkeuka mwenzangu, kwa nikawa nampenda mfanyakazi. Mfanyakazi hajijui kama nampenda, ila nikaanza tu kumuonyesha vituko ili na yeye ajue kama nampenda. Akiwa mume wangu yupo, sifanyi chochote, niko busy tu kwa sababu mwenzangu yupo, tunaishi, tunafanyaje, naye yupo huko na maisha yake, tunalala, tunaamka. Akiondoka yeye kazini, mimi ndo naanza maisha yangu ya mimi na yeye. Nakaa pale, mara nichukue kanga yangu, nichoo ndani ninacho, lakini naenda kuoga cha nje. Kati nje kule ni special tu, amekuja ageni, mtu yoyote dharura kwa nje. Lakini mimi natoka na haili ndani, naenda zangu nje naoga, ili mradi tu anione au niweze kuonana naye. Imeenda hivyo, imeenda hivyo, imeenda hivyo, namfanya tu mimi mwenyewe ili mradi tu, ili mradi mpaka ikafikia stage na yeye akajifahamu. Maana yeye pia binadamu akajifahamu, na wote vile tunavyoishi tu mle ndani. Kwa alivyojifahamu, mimi nikamwambia ukweli, bwana, mimi nina uhitaji na wewe, napenda tuwe pamoja. Na yeye hana budi akakubali. Alivyokubali tukaanza urafiki mimi na yeye. Mume wangu akija haina shida, na urafiki si kama mbali, ni tupo mule mule ndani, nipo tu ndani, akiondoka sisi tupo.
Akiwa hayupo, nipo tu na mume kama mume. Basi imeenda hivyo, imeenda hivyo, mimi na yeye tunaibiana, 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 upenzi umenoga. Ikafika siku moja akawa katika maswali, amekaa ananiuliza maswali, wewe mimi tumeenda hivi mara mbili mara tatu, lakini nataka nikukumbushe kitu. Kitu gani? Akanambia, unakumbuka ile mara ya kwanza kukutana kwetu? Ndiyo, kulikuwaje? Maana mbona wewe ndo unaniuliza mimi? Akanambia kukutana kwetu kule, nashangaa wewe una mume ndani, lakini nimekukuta mzima. Nikamwambia umenikuta mzima sawa. Sasa je, nini shida? Wewe unavyoona? Akanambia yeye, nashangaa kwa wewe ni mwanamke vile wa ajabu wa kwanza kukuona uko hivyo na ukiwa una mume wako. Inakuwaje?
Aliona nini? Unasema aliona ajabu nini? Yaani kuna vitu aliviona, ni vitu gani ambavyo ni tofauti hivyo?
Alinikuta mimi sijatumika. Bado ni kanianza yeye. Sasa kushangaa na nina mume na anahakikisha mume anaondoka kazini anarudi, hela anazo, tunaishi, yani haina shida yoyote.
Na umeolewa.
Yeye muda wake ukifika anapewa pesa yake, yani bila majukumu yoyote kumpa changamoto.
Na kipindi hicho maana ndoa yako ilikuwa ina umri gani?
Muda huo nina mwaka na miezi 7.
Ndoa sasa. Toka umefunga ndoa
Kwenye ndoa kabisa. Ukijumlisha kama na tupo nyuma huko nafikisha miaka 2.
na hujawahi kutumika.
Sijawahi kutumika na tunaendelea kuishi. Mimi na mume wangu mwenyewe namfanyia siri, tunaishi na vyo kwa sababu sina shida yote, tunakula, tunaishi. Kwa hiyo nikaona ni sawa kwa muda huo, ikiwa ni bado sijapata ufafanuzi wowote wa mbele.
Kwani mume wako alikuwa na shida gani mpaka miaka yote hiyo ambayo mlikuwa mnaishi alikuwa hajawahi kukugusa kabisa?
Kwa hapo mwanzo simsemei vibaya, nilikuwa namuona wa kwangu na nilikuwa namfichia siri vizuri tu, ila kwa sababu kunaendelea kuwa na changamoto, kwa hiyo inabidi hata ile siri itakuwa bayana. Shida aliyokuwa nayo yeye, ukimuona hivi kwa mtu wewe wala humzani, ni mtu tu wa kawaida, ni mzuri, yupo katika level ya kuwa yeye mume au mwanaume au awe na mke wake, lakini kwa alikuwa hana
Unamaanisha nguvu za kushiriki tendo.
tendo la ndoa alikuwa haliwezi kabisa, yani ni kabisa. Sema nilikuwa nipo naye kwa sababu tulikuwa tupo katika uvumilivu wa mimi na yeye,
Hivi hiyo inakuwaga ni ugonjwa kwa ambavyo umeishi naye? Ilikuwa ni ugonjwa au ni inakuwaje kwaje?
kwa sababu yule paka ana pesa na mpaka pale alipofikia yule, ile tayari naona yeye ndo tayari Mungu pia ameshamwandikia hivyo. Angekuwa hana pesa tungehangaika au kuadaika kusema kwamba yule ni dharura, yule ni ugonjwa, lakini kwa sababu hana pesa yake na mpaka imefikia kiwango hichi, basi yule tu Mungu yeye hajamjalia.
Ilikuwa bahati yake.
Simsemi kwa ubaya, lakini Mungu alikuwa hajamjalia.
Houseboy wako anakuuliza imekuwaje? Ulimfunulia siri manake.
Baada ya kunishangaa vile, mbona wewe nimekwanza mimi, mbona wewe upo hivyo mzima na wakati una mume na bosi wangu wakubwa, inakuwaje bosi mkubwa alafu inakuwaje wewe mpaka leo hivyo? Nikamwambia ukweli, nikamwambia bwana, nipo na yule ni bosi wako na mimi ni mume wangu, lakini mume wangu mpaka leo hatujawahi kufanya kitendo chochote, hatujawahi kufanya kitendo cha ndoa, la ngali tumeoana, tunaishi. Mimi mume wangu ana matatizo, hajawahi kunitumia na hana sababu za kunitumia, uwezo hana kabisa. Na ndo maana mimi ikafikia stage ya kukuona wewe na kukuhitaji pia.
Kwani wakati huo manake ulikuwa mnahangaika kutafuta dawa au na mume wako sasa?
Mume wangu mimi nakwambia ni mtu kwanza ana hela yake, ana matumizi. Yaani kutumia kitu ni jambo la kawaida, anatumia. Kwa hiyo kama anatumia ni mzunguko huo tumeupitia.
Okay.
Lakini kwa sababu tunaupitia najua ni hivyo, na mimi pale kuna ile hela nikaendelea kukaa na nikaendelea kusogeza na siku pia, ili mradi tunaendelea kuishi.
Kwa hiyo ulivumilia pia kwa sababu ya pesa zake.
Na kwa sababu ametokea kunipenda na yeye ni mtu pia, sasa hata kama namkimbia na bado sikupata ule ujanja wa mbele. Kwa bado tupo mimi na yeye, bado ujanja ule wa mbele nikawa sina.
Kabla haujawaza wewe kwenda kwa houseboy, yeye mume wako hajawahi kufikiria labda kukuambia kwamba jaribu kutafuta mwanaume mwingine kwa ajili ya kupata mtoto?
Hapana, hakuwahi kuniambia hivyo. Ila yeye mtoto anamtamani.
Anafuataje mtoto anataka na inawezekana?
Ndo katika msemo, kwa sababu kusema naye ni jambo la kawaida, na muda anapitiwa anasema, kwa sababu yeye pia si ndo sio amri yake, pesa anayo, mtoto hana, kujiweza hajiwezi. Kwa hiyo anafikia stage anatamka la Mungu siku atamuitikia kama maombi kwake.
Umeshalala na mfanyakazi wako, amekuuliza na umemwelekeza, ikawaje?
Kwa hiyo akaendelea kukubali hivyo na akaona kwake imekuwa sawa. Tena ndo akaona la kabisa, maana akajua basi yeye ndo atakuwa faza mjengo wa pembeni. Na vile hatuendi popote, tupo wenyewe tu mle ndani na baba yetu kazini, mapumziko yake akijaliwa Jumapili. Kwa hiyo ikawa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo tumeenda na mfanyakazi wangu, tumeenda na mfanyakazi wangu, mwishowe Mungu akatujalia nikapata ujauzito
Wa mfanyakazi.
wa mfanyakazi wangu.
Mume ajue.
Mume ajui, imeenda imeenda, mume kaja kujua tumbo lipo, anakuja anaona, kwani nini? Mimi nikajitetea, sina nilijualo, kunipeleka paka hospitali, makujua labda ni uvimbe, shida nini, kufika kule ni ujauzito. Kuona ujauzito alifurahi, hakunionyesha ubaya wote, paka mimi mwenyewe nikawa najishangaa na kujiuliza huyu vipi? Au ni mtu gani huyu? Au anataka mimi kunifanya nini? Lakini kwa sababu nimemwona ana upendo na naambia tokea hapa ana upendo wake wa dhati, hajawahi kunibuguzi wala kunitesa wala kuninyanyasa. Namshukuru Mungu. Kwa hiyo tukaendelea tu kurudi nyumbani, tukafanya utaratibu kwa yeye baba ujauzito na mimi ndo mama ujauzito. Tunaishi mke na mume kama kawaida, tunalea tumbo letu. Ila akiondoka kama kawaida nipo na mfanyakazi, akirudi nipo na mume.
Na anajua kabisa ni ujauzito wa mfanyakazi. Alijua mume wako.
Akujua. Hajajua, lakini bado ananipenda mimi na anapenda na tumbo langu. Na anapenda na kujipiga mahesabu kabisa atapata mtoto.
Maana kwa wakati huo hakutaka kujua ni mimba ya nani.
Tunaendelea tu kuishi, kuishi, kuishi mpaka kuja kujifungua. Kuja kujifungua kwangu tumekaa. Kukaa pale anaona mtoto wake anafurahia nini nini.
Mtoto alikuwa ni jinsia gani?
Mtoto alikuwa wa kiume. Alikuwa jina lake Muhammad. Basi kukaa kukaa kukaa, mtoto anakuwa kuwa, mtoto anakuwa kuwa, mtoto kashakaa chini, mtoto anaanza kutambaa, hajui, lakini mwenyewe ana furaha na yule mtoto akija anambeba, anamkumbatia, anafanyaje, yani mpaka furaha zote kwa mtoto ni wa kwake.
Penzi yote ya baba.
Yani mia chini ya mia, yeye mtoto ni wa kwake. Haya, mtu ambaye sijaingiliana naye ila mtoto ni wa kwake. Basi tumeishi kuja kutokea siku moja akiwa zake ameondoka zake. Akiondoka zake kazini kama kawaida. Kurudi ananikuta mfanyakazi alikuwaga mwisho wake ni nje, yani hatuna mazoea kuhakikisha hata mimi na mfanyakazi tunakuwa pamoja.
Kulikuwa ni ngumu pia kuamini.
Ehe, lakini sasa ikaenda siku moja Mungu amfichi mja wake. Na ilikuelekea siri ikazidi, ikataka iwe bayana. Akaja akanikuta nimekaa na usigeri wangu sasa. Tumekaa pale na mfanyakazi wangu, ule ukaji tuliokaa na ule mtoto pia tulivyokuwa tumekaa naye akawa hajaelewa. Alivyokuwa hajaelewa hakusema pale pale. Tumepika, tumekula, tumelala zetu. Tupo usingizini ndani, ananiuliza, kwani vipi? Mbona mimi sielewi? Mbona wewe umekaa vile pale? Yaani nakati ule ni mfanyakazi wako na pia mbona siku zote hampo hivyo, mimi nikija heshima heshima. Leo hii mimi nimerudi hadi naingia ndani, uko busy pale na kuona naye kama mimi unioni, na sio kawaida. Sasa mimi kwa sababu nisiongope, kwa sababu tayari nishaishi na yule na yule nishaona uzuri wake, na yeye pia huyu ni mzuri, naishi naye, ana pesa tunatumia na ananipenda na nampenda pia, lakini nikawa na miupenzi miwili, na upenzi wa mtu ananipenda tunaishi, na nina upenzi na mtu chukua mpaka tumepata ujauzito, mpaka nina tumbo lake, mpaka ninajifungua mtoto na ninahakikisha ni wa kwake. Kwa mimi pale mle ndani mpaka sasa hivi nina mpenzi miwili. Sasa
Una wake wawili, umewaoa.
na waume wawili na miupenzi miwili. Kwa hiyo tambua katika miupenzi miwili huku kuna upenzi wa pesa na huku kuna mpenzi nimezaa naye mtoto.
Hivi kwa wakati wote huo mpaka manake unaamua kutembea na mwanaume mwingine, haukuwashirikisha labda wazazi wako wakusaidie mawazo?
Nisiongope. Hamna, na vile hawana ratiba ya kuja mara kwa mara au kusema niende mara kwa mara kitu kidogo, na vile hela tunayo basi wamefikishiwa ujumbe wao kwa haraka. Kwa hiyo ikawa jambo jepesi, na nisiongope kwa maisha yetu hapa mjini. Yaani mtu tu ukiwa na chenji yako vile umemwambia bwana elfu laki hiyo, 2000 hiyo. Kwa hiyo yani inakuwa ni ngumu hata upate tabu ya kupigania makelele mengi wala kupata mdema. Unaweza ukafanya wewe chochote tu kile kwa sababu pesa inaongea.
Pesa ipo. Kwa hiyo manake unataka kuniambia hata wazazi wako walikuwa hawafahamu lolote? Wazazi wa mwanaume sasa, huyo mume wako ambaye umeingia naye kwenye ndoa, achana ambaye umezaa naye,
Mimi sijawahi kupata kurupushani kupitia upande huo. Changamoto tulipitia mimi na mume tu na mfanyakazi. Yaani ilikuwa mtu tatu. Palingi tulimaliza hivyo, na sosi ni mtoto au sosi ni ndoa, yani kwa watu watatu.
ikawaje? Amekuuliza kwamba huyu mtoto vipi, mbona sielewi na nilivyorudi nimekuta kama kuna mazingira fulani ya tofauti. Tupe story hapo, ilikuwaje kwaje?
Kwa hiyo pale baadaye kurudi na mimi nikajikuta nimekuwa mnyonge au mjinga, kwa nini nakimbilia kule kwenda kwake, namwacha mtu ambaye nishazaa naye pale, siendelei naye tena na story, unajua. Lakini nikainuka tu kwenda kwa sababu ni mume. Kwa hiyo nikaenda. Kwa hiyo ndo kwenda lazima achukie hivyo kwa sababu anaona masaa kapoteza, mtu karudi na si kawaida. Yaani huyu mwanamke tena imekuwaje? Ndio kwenda kuniuliza, na kwa sababu mimi nina mapenzi mawili, ndipo nikajikuta nimefunguka na upande wa mume. Kwa hiyo kuniuliza nikaanza kujikuta kama ni mtu ambaye nimekasirika na sio kawaida, nimepaniki na sio kawaida. Na yeye akaja juu, kwani shida nini? Mimi nakuuliza naona nipanikia, shida nini? Shida nini katika kusema huku na huku nikajikuta nimelopoka, shida nini? Wewe shida utakapako ujue wewe. Yaani mimi nisikae na mtu, nikikaa na mtu wangu wewe tena makelele. Yaani ni kwa wewe, ni kwa wewe kama nani? Kwani wewe si mtu kama yeye?
Unamchamba,
Akasema basi kama unaona yeye ana umuhimu nenda tu. Mimi kwani nimekuita wewe, si umekuja tu hapa mwenyewe na nimekuja hapa mimi nakuuliza. Kwa nakuuliza unaanza kunipanikia kama hivyo. Sasa tena inakuwa ndoa, inakuwa kitu gani? Na kati wewe ni mke wangu. Yaani mimi nisikuulize, nataka akuulize nani maswali yote? Nikamwambia ndio hivyo. Kama mume wangu ndiye mwenyewe mume wangu pia. Akaanza kuwa na mashaka na mume wake pia akafunika kombe kwa siku ile. Tumelala tumeamka, kaenda zake kazini karudi. Kurudi karudi kachachamaa. Kurudi kachachamaa, sikia ambiwi. Kwanza mimi niko zangu ndani, kumbe uko nje kaanza kumkutana na mwenzangu. Bwana wewe vipi, mbona upo na yule pale? Sasa mwenzangu naye hana ujanja kama mimi na hana uoga kujua yule bosi. Kwa sababu ana uoga wa kujua yule bosi, kwa hiyo akajikuta ndo mnyonge kabisa. Kwa ule unyonge wake na kushindwa kujibu, akamchukua kuja paka kule ndani. Kuja kule ndani, bwana vipi? Wewe siku nimekuuliza umepaniki, na wewe mwenzio ninamuuliza asemi kitu. Kwa hiyo kama asemi kitu hapa kuna shida gani? Kama kuna shida gani? Wewe unataka kuna shida gani? Akasema mimi siwaelewi kabisa. Kwa hiyo kama siwaelewi naomba hapa tu muondoke. Wewe kwanza mfanya kazi hadi wewe mwenyewe mke wangu. Yaani haiwezekani kwa haraka haraka tu nigeuke hivyo mimi nakuuliza, yani unaanza kupaniki na mfanyakazi. Yaani siwezi kuelewa. Na hapo kama kuondoka utaondoka wewe na mfanyakazi wako. Au na huyo mjinga mjinga mwenzio. Mtoto wangu atabaki hapa. Uondoke na mtoto wangu.
kamng'ang'ania.
Nikamwambia huyu sasa mimi ni mwanangu pia, utasemaje wewe mwanao? Alafu mimi ni mama yake, utasemaje pia unabaki naye? Basi kama kunifukuza nifukuze niondoke naye. Nasema hapa uondoke na mtoto, na mtoto ndo kashabaki, mtoto mdogo tayari kashamchukua kashamfungia kule chumbani. Utaondoka, kang'ang'ania, utaondoka, utaondoka na wewe. Mama fukuzwe. Toke paka nje ya geti. Fukuzwe. Kasimama kule, hakuna mtu aingi ndani. Kwa jinsi alivyokuwepo, aingi mtu ndani, kabadilika na jicho limemtoka mtoto wa kwake.
Mmefukuza, maana hapo mnafukuza wote wawili.
Na mdao mpaka tunafukuzwa si wenyewe tayari tupo katika mahusiano, tutambua tuna mtoto lakini bado tunapendana. Yeye anaona katufukuza, lakini sisi wenzie ni mke na mume. Wa nje ya ndoa. Basi tukachukuana pale, tunapita tunajiuliza maswali, tunakaa, tunainuka, tupate jibu maalumu, na kinachochosha zaidi tukimfikiria yule mtoto wetu na tunamtaka pia
Kwa maana aliwafukuza maana wewe na mwanaume tu.
na yule mfanyakazi. Kwa mimi na yule mwanaume wangu. Yeye mume kabaki na yule mtoto na sio mtoto wake.
Bwana, ni mambo mengi kweli kweli. Nakukumbusha kama ni mara yako ya kwanza, make sure una subscribe hapo na unabaki na sisi na unaenda kufuatilia story. Hapa ndo story inaanza, tuweze kujua ni vitu gani ambavyo vimejiri kwenye mahusiano ya bidada huyu hapa.